Ejo ejo, what's poppin ladies and gentlemen, kama kawaida kama dais, bana mchizi wako naitwa Saside aka the baddest presenter Mr Informer. Jukumu langu limekuwa ni kukusogezea habari zote ambazo zinahusu swala zima la burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Na leo bana, kwenye story hizi za burudani niko na story ambayo inahusu tuzo za Music Tanzania, yani Tanzania Music Award. Siku ya tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024 ilikuwa ni siku ya utoaji wa tuzo za Music Tanzania. Na moja kati ya vitu ambavyo vimeibua maswali mengi na wako baadhi ya wasanii wameshutumu au wamezikosoa tuzo hizo. Miongoni mwa wasanii ambao walizungumzia na kukosoa tuzo hizo ni Gigy Money, moja kati ya wasanii ambao ni socialite kupitia mitandao ya kijamii, na alienda kupitia Insta story yake, Insta live yake, alizungumza mambo kadha wa kadha. Moja kati ya jambo ambalo yeye kwake aliona limempa ukakasi ni juu ya Alikiba kupewa tuzo ya wimbo bora wa mwaka, wimbo ambao unafahamika kwa jina la Mahaba. Lakini pia kama hiyo haitoshi, wako wasanii, wako pia watu kadha wa kadha, wana mitandao mbalimbali walikosoa na kukosekana kwa tuzo ambayo ilitakiwa kwenda moja kwa moja kwa Jay Melody. Wapo watu ambao wamezungumza na kuona kwamba Jay Melody alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao wana deserve kupata tuzo siku ya jana, yani siku ya tarehe 19, kutokana na yale ambayo ameyafanya. Lakini hiyo kama hiyo haitoshi, moja kati ya wasanii kutoka record label ya WCB pia ni mshindi wa tuzo tatu usiku wa siku ya tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024. Zuchu kutoka WCB, yeye kupitia Insta story yake ameandika kitu kifuatacho, na kile ambacho amekiandika ni kama ifuatavyo. Alichokiandika Zuchu ni kwamba ni muhimu sana mijadala ya tuzo ikaanza kwa maendeleo ya tasnia. Akawatagi Tanzania Music Award, hongereni sana kwa kuendelea kuboresha, lakini inabidi kamati ijibu maswali kadhaa ya je, mnataka kubalansi mzani na kutaka kufurahisha kila msanii au mnachotizama ni nini? Hilo ni swali kutoka kwa Zuchu ambaye ni mshindi wa tuzo tatu. Na mambo mengine ambayo yameibuka kupitia usiku huo wa tuzo ni juu ya msanii ambaye alikuwa ni dancer wa Marioo, lakini kwa sasa ni msanii ambaye anafanya shughuli zake na anafanya kazi zake za music kupitia mziki wake. Lakini kwa sasa amekuwa ni moja kati ya wasanii ambaye pia siku ya tarehe 19, yani usiku wa tuzo za Tanzania Music Award, aliibuka mshindi kupitia tuzo ya msanii bora chipukizi. Anafahamika kwa jina la Chino Kid. Mara baada ya kupanda jukwani na kuanza kupewa tuzo yake, alianza kutoa shukrani zake kwa watu ambao wamesapoti paka ya kufika pale. Aliwataja madensa wenzake ambao alikuwa nao kitambo na amefanya nao mambo mengi, kina Dadi Bwai, Poshi na wengine kadha wa kadha. Lakini pia alimshukuru mama yake Mwenyezi Mungu na aliendelea kushukuru tu baadhi ya watu. Likaja kuwa swali ambalo limeibua maswali mengi dhidi ya Chino Kid ni kwa nini hakumtaja Marioo kama moja kati ya watu ambao walisupport na kumsaidia kwenye kipaji chake. Hiyo ni moja kati ya mambo ambayo yameibua hisia kali kupitia mashabiki wa music wa Bongo Flava. Hii ni moja kati ya stori kubwa, na hizi pia ndizo ambazo nimekusogezea kutoka kwenye usiku wa tuzo za Tanzania Music Award. Mimi naitwa Saside. Bye bye.